Rais, ongea kitu.
E bwana, Dar es Salaam mambo vipi? E bwana, mimi nafurahi kuona Dar es Salaam yote iko hapa. Huko nyumbani wote wanawatazama nyinyi hapa. Tanzania nzima macho yao leo yako hapa. Tuwaonyeshe kwamba Dar es Salaam kimechafuka. Weka kidole kimoja juu wewe. Weka kidole kimoja juu wewe. Sasa basi, e bwana, sisi hapa mnaotuona ambao tulikuwa tunaitwa wakongwe au vipi bwana, tunaitwa wakongwe. Machizi kibao walikuwa wanatutofautisha sana na watu wengine ambao wapo kwenye game kwa sasa. Sasa sisi kuna watu wetu kibao ambao wametutoa huko tuliko, na leo hii bado tupo hapa kwenye majukwaa na tunatamani tuwape nafasi na wao wawepo hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu Mwenyezi Mungu aliwachukua. Sasa kwa sababu hiyo sisi tunaomba tutoe nafasi moja tu ama mbili ya kuonyesha uwepo wao huko tulikotoka, kwamba hii leo na wao wapo. Nataka nitoe tuzo kwa mwongoza njia jasiri. Naiomba tuzo yako Ruge Mutahaba. Piga shangwe kwa Ruge Mutahaba wewe. Hey. Tunaimba wote, tunaimba. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, anafanya atakalo. Sisikii. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, anafanya atakalo. Yo zizi. Huyu anaitwa Junior kutoka J Square au Jetwa Boy. Amekuja kuchukua tuzo ya Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Bwana, hongera sana. Thank you. Tuna tuzo nyingine hapa. Unajua wakati tunaanza vijana wengi au machizi kibao walikuwa wanazuiwa kwenda studio au kufanya mziki na wazazi wao. Lakini huyu mchizi huyu ambaye sasa hivi tunamuona hapa au tunachukua tuzo yake hii hapa, tulitamani awe na sisi hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu sasa hivi yuko nyumbani anasumbuliwa sumbuliwa kidogo na maradhi. Piga kelele kwa Professor Jay, the heavyweight MC. Huyu ndo kasababisha sisi wote tumeruhusiwa kufanya mziki. Baada ya kutoa mangoma yake especially Chemsha Bongo, wazee wakaona hapa kuna kitu hapa. Piga kelele kwa Professor Jay. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Twende. Hey. Hey. Tuimbe. Sisikii. Thank you Zero. Shukrani my brother. Mambo vipi? Furahi kuona bwana. Hii ni tuzo for Professor Jay bwana. Piga kelele kwa Professor Jizo wewe. Hey. Oh.
Piga kelele kwa Professor Jay. Bwana Joseph Haule, Na imani sasa hivi utakuwa kwenye TV unatuangalia. Hii ni heshima yako, nimekupokelea. Naomba nikupongeze sana, nikutakia afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu uweze kurejea kwenye kazi zako za muziki na za siasa. Hongera sana kwa tuzo hii.
Bwana, mimi nakosa mengi ya kusema kwa sababu natamani kuona watu wanakumbuka enzi zao, wanafurahia muziki, wanaenjoy. Najiona kama mtu fulani mpumbavu kuendelea kubaki hapa kwa sababu sio sehemu yangu. Hii ni sehemu ya watu kufanya burudani. Nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mshikaji wangu ambaye alikuwa anacheza cheza hapa, huyu anaitwa Mheshimiwa Shabani Hamis Tale Tale. Yeye ni mbunge, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake alishindwa kujizuia akaja hapa, lakini nilikuwa nimemwekea nafasi yake aje hapa kuambia kitu kidogo, kuwashukuru washikaji zetu wote ambao mmefika kutunga mkono. Ana machache tu anataka kuambia and then tuendelee na burudani. Twenzetu Tale.
Dar es Salaam mambo vipi? Dar es Salaam mambo vipi? Naitwa Hamisi Shabani Taletale, lakini kuanzia leo kwa hichi mlichokiona, mnaweza mkaita the Black Godfather. Mnaweza mkaita the Black what? Godfather. Leo hii mimi nina furaha sana. Kinachonipa furaha, mimi na Madee tuna story ndefu sana. Ila Madee alikuwa ananidai. Kwa mujibu wa hichi nilichofanya, Madee haunidai. Ulikuwa unasema Madee, oh, unawasaidia hawa, unawasaidia hawa, mimi bado. Jamani, Madee nina deni naye? Madee ananidai? Basi kwa hili niseme ukweli, ilipaswa nije sasa hivi, ila ile mizuka ya wanangu wa Tip Top Connection nikasahau kama mimi mheshimiwa nataka nialikwe mizuka, na mimi nimetunza mpaka nauli ya kwenda pigwa kisaki yote. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, Madee ameniambia tusiishie hapa, na mimi nimemwambia sawa. Lakini jana na juzi mlituona tukiwa support wasanii wa kitambo na hata baadhi tuliopatia bima ya NHIF. Mtu wa NHIF na kuomba huku nyuma haraka sana. Na kuomba huku nyuma haraka sana. Baada ya hapo mimi naomba nimwalike mgeni wetu rasmi. Na nikisema mgeni rasmi maana yake mgeni rasmi ambaye anafanana na sisi. Naomba unipigie, yani shwali hamna shali.
Habari wadau na wafanyabiashara wote, karibuni Sabasaba. Huduma zetu bado zinaendelea. First Vision Cargo na timu nzima tupo Sabasaba kwa ajili ya kukupa elimu ya biashara, elimu ya kuagiza mizigo kutoka China na elimu ya usafirishaji. Tupo Karume Hall nyuma ya ubalozi wa Oman. Karibuni tuwahudumie. First Vision Cargo, mkombozi wa bahari.
First Vision Cargo, mkombozi wa bahari.